Ikasikilize maoni kwa wananchi, au sio jamani? Na hii baada ya kupitishwa iliridhiwa na Baraza la Wawakilishi. Wenzetu wako pale, Mheshimiwa Saiba, Mheshimiwa Machano, Mheshimiwa Dr. Mwinyihaji, Mheshimiwa Salmina Wadhi, Mheshimiwa Al Jazeera yuko pale. Kwa hivyo hii imepata baraka ya Baraza la Wawakilishi, au sio jamani? Mnisikilize uzuri jamani, sisi hatuna matusi CCM, tuna hoja. Tunaumwa sana kuona kwamba kiongozi wa kisiasa yumo ndani ya serikali anawapotosha watu. CCM oye! Baada ya kuridhiwa, tume ikaanza kazi, ikaenda kuchukua maoni kwa watu, au sio jamani? Sasa katika haya maoni haya inasema majukumu, ibara ya 9, majukumu ya tume yatakuwa, imesema kuratibu na kukusanya maoni ya wananchi. Maana ya kuratibu mnajua eh? Kuratibu sio kuamua. Na kuratibu wewe huna cha kwako moja kwa moja, lazima ukiratibu kitu ulichokipata, ama kitokane na watu au kitokane na baadhi ya mambo katika hadudi rejea ulizopewa. Lakini nyingine wakasema kupita na kutafiti usahihi na uangalifu wa masharti ya katiba yanayohusu mamlaka ya watu, mifumo ya kisiasa, demokrasia, utawala wa sheria na utawala bora. Nyingine kutoa mapendekezo kwa kila hadidu rejea, yaani watatoa mapendekezo. Sasa hapa kuna namba nyingine, kuandaa na kuwasilisha ripoti. Kuandaa na kuwasilisha, hawana maamuzi yao. Tume ya Jaji Warioba haina maamuzi, ilichotoa ni rasimu, sio katiba. Watu wanawapotosha, wanasema hawaitaki, hawaitaki. Hatuitaki nini? Yale ni mapendekezo na bado hawajamaliza kazi, wanaendelea. Ile ni hatua tu ya pili. Watu wametoa maoni yao, lakini katika maoni la kwanza hapa, katika maoni tulioambiwa tutoe, tuhakikishe kwamba uwepo wa Jamhuri ya Muungano, hapo ndo kwenye tatizo. Kwa hivyo hapa CCM oye, tatizo sio Balozi Seif, tatizo sio Wazanzibari hawakushirikishwa. Ni wapeni siri ya tatizo liliopo, mpaka jamaa hawa wamechanganyikiwa. Baada ya kutoa maoni ya kwanza, hadidu rejea inasema uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Wenzao walipokwenda, tume ilipokwenda kusikiliza maoni, wameshindwa kujibu swala hili. Mpo maoni walioyatoa watu wao yamekwenda kinyume na suala la kwanza kwa mujibu wa sheria. Wanataka mkataba. CCM oye! Hoja ya mkataba, ukisema mkataba maana yake muungano umeuvunja, haupo. Ukiuvunja, ukitoa maoni ya kuvunja muungano, umekwenda kinyume na sheria hii. Hilo hawataki kulisema. Hapa ndo kiini cha tatizo. Hawawezi kuwaambia tena. Sisi tuliwaambia nyinyi jamani, mnaenda mtomo. Sasa walichofanya tume, lakini sitaki kuwasema tume. Kwanza nawapongeza tume ya Jaji Warioba, wamefanya kazi nzuri. CCM oye! Pamoja na mapungufu ya hapa na pale ambayo tunadhani pengine yametokea, lakini wamejitahidi, au sio jamani? Mnyonge mnyongeni, lakini na haki yake mpeni. Kwa hivyo wamefanya haki nzuri, kazi nzuri. Lakini nataka niseme maoni ya Zanzibar yalikuwa matatu: serikali mbili, yaliyo mengi, mkataba na wachache sana serikali tatu. Sidhani kama wanafika 10% wa serikali tatu, sidhani. Lakini sasa walichofanya tume hivyo, Tumeulizwa maswala. Mimi nimejibu swala sahihi. Wewe mwenzangu umejibu swala umekosa. Mimi nimejibu sahihi, nimepata maksi 80. Na wewe umekosa, hivyo utafanya average iwe tumepata maksi 40. Mmenielewa lakini? Pana hesabu hapo, lazima ufanye calculation vizuri. Mwalimu ametupa hesabu. Mimi nimejibu vizuri sana. Nimepata 100%. Au pengine mwalimu kachukua 10 anasema zake, mwandiko mbaya na mambo mengine. Unajua walimu tena wao wana vionjoonjo. Akanipa 90 au 80. Mwenzangu kajibu lakini 0. CCM oye! Sasa kweli mwalimu unasema wewe unapata 80, lakini na mwenzako kwa sababu kashiriki unaweka average mark unatupa 40 40. Hiyo inawezekana? Hapa ilikuwa unasema tu maana wewe ni rongi umekosa, na walimu wa zamani kulikuwa na marongi makubwa yalia hivi, alafu wengine wanaweka na macho, ilikuwa wawekewe macho. Lakini wenzetu walipokwenda kule wakaenda wakatafuta njia ya kupita kusema hawa waliokosa moja kwa moja na hawa waliopata tuwaweke walingane. Jamani, hiyo haki ndio sawa hiyo jamani kweli? Sasa tumekwenda awamu ya pili, mabaraza ya katiba. Mimi washangaa walikuwa kwenye mikutano wanasema maoni yetu ya mkataba 60% na ngapi, lakini mkataba sio swala, umejibu sivyo, umekosa zero. CCM oye! Tumekwenda awamu ya pili. Haya, hii awamu ya pili ya mabaraza ya katiba, kwanza nachukua nafasi hii kuwapongeza Wazanzibari, wajumbe wa mabaraza ya katiba na wananchi mliowachagua. Mmefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Na hayo mabaraza ya katiba ndio yamewatoa roho kabisa. Lakini tunaambia jamani, msijiuzuru, tumalizieni kazi yetu. Na mimi naamini kwa uadilifu wa Jaji Warioba, kwa uadilifu wale wajumbe wa tume na binadamu wale, walichokitegemea na nchi sicho walichokipendekeza. Wakubali, ndio demokrasia na ndio ungana. Wao kazi yao ni kuratibu, sio kuamua. Tumeshuhudia sote kwenye mabaraza ya wilaya, wengine walikuwa wakali, lakini nawapongezeni sana. Kwa mujibu wa sheria, msemaji hapa ni mimi, mjumbe wa baraza la katiba la wilaya. Wewe unisikilize, ndicho ulichoagizwa. Mlifanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Sasa naomba niwaulize, mabaraza ya katiba tumemaliza Unguja, wamemaliza Pemba, Tanzania nzima imemaliza kazi. Toka waanze mikutano yao, umewasikia kutoa asilimia za mabaraza ya katiba? Kwa nini watu wao ni hodari wa kutoa asilimia? Suala hilo jamani, kijiba kimewakwama. CCM oye! Mimi nitamaliza hapa, simtukane mtu, simtukane mtu. Hapa tunazungumza hoja juu ya hoja. Wao kila siku mikutano yao walikuwa wanatoa taarifa za asilimia ya maoni. Tumemaliza mabaraza ya katiba, mbona hatujawasikia kutoa asilimia za mabaraza ya katiba? Kuna nini? Tanzania nzima kila walipopita wanasema serikali mbili, kila walipokwenda wanasema serikali mbili. Lakini mambo muhimu ili muungano wetu udumu, fursa za Zanzibar zipatikane ndani ya serikali mbili, ndio hoja. Hayo hatuna tatizo. Kimewakwama, kimewakwama, kimewakwama. Sisi kama maendeleo tunataka shule, barabara safi, uwanja wa ndege wa kisasa. Na hongereni sana wananchi wa Kiembe Samaki. Mambo yote yako Kiembe Samaki, mambo mazuri yote yako Kiembe Samaki jamani. Shule ya kisasa, nimeona hapo kuna shule safi kweli ya wilaya ile. Basi vijana wetu someni. Lakini kama ukienda hapo uwanja wa ndege, si mnaona jamani? Uwanja wa ndege wa kisasa.
Ndege ya aina yoyote itatua Zanzibar bila ya tatizo na itapokea huduma. Biashara zitakuwa, vijana mtapata ajira, lakini haya yote yatawezekana endapo amani na utulivu utakuwepo. Hamwezi kupata nyote siku moja, atakufa hufi nyote siku moja. CCM oye! Kila mtu atakwenda kwa wakati wake. Kuzaliwa kila mtu anazaliwa kwa siku yake, na kufa kila mtu anakufa kwa siku yake, na ajira kila mtu atapata kwa siku yake. CCM oye! Kwa hivyo mimi wito wangu ni kwamba Wazanzibari wenzangu, wenzetu wanataka kutupotosha. Sasa kama walivyosema wabunge, vifungu hivyo vilivyotajwa kwamba vimeongezwa kinyemela, ukiviangalia wala hakuna sababu ya kugombana, wala hakuna sababu ya kuitisha mkutano wa hadhara. Sisi tulisema kama hawa wana hoja waje katika baraza letu lile la vyama vya siasa tuzungumze, kwa sababu lile baraza liko kisheria na mimi ndo makamu mwenyekiti. Walete hoja zao, tunaweza kumshauri rais, tunaweza kuishauri serikali, hiyo power tunayo. Katibu wetu msajili wa vyama vya siasa, tunaweza tukajenga hoja tukaipeleka, kama ina ukweli itazingatiwa. Lakini la msingi, mimi nimemsikiliza sana Maalim Seif juzi akaeleza yale mambo yale ambayo anadhani ni matatizo. Akasema yeye 8, lakini amejitahidi akapata 5. Katika jitihada zake akayapata mangapi? 5. Mimi nilipoyapima yale mambo nikasema hivyo, jamani, wewe unawakataza wabunge wako wasiende bungeni kwa mambo yenyewe haya. Sawa, hata kama yana msingi, lakini sio mambo ya kutuondosha kwenye lengo. Anasema kuhusu tafsiri ya rasimu, wale wanasheria wabunge na wakilishi wanajua na wananchi wengine tafsiri. Hivyo kweli tugombane kwa sababu ya tafsiri? Tafsiri. Akasema jengine, muda wa kumaliza kazi. Anasema mwanzo tume iliwekwa mpaka wamalize kura ya maoni. Sasa hivi wakikabidhi ripoti yao, basi hilo nalo iwe ni kikwazo kweli ya kutukanana? Kumaliza kumaliza tu. Sasa kunataka watu waendelee, sijui kuna watu wakibaki kule wengine wanavuta au vipi? CCM oye! Lakini na hili si jambo la kutukanana, haya ni mambo yanazungumzika. Jambo la tatu, ukomo wa tume, ndio hiyo muda. Anasema jambo la nne, bunge la katiba tujadili au kupitisha. Maneno kujadili au kupitisha kweli ni hoja ya kutukanana? Ama kujadili au kupitisha ni hoja ya kutukanana? CCM oye! Kuna suala la katibu wa baraza la wawakilishi na katibu wa Baraza la Mapinduzi. Hapa nadhani kuna jambo limetokea ambalo nadhani mimi kwa maoni yangu pengine imetokezea sitafahamu. Kwa sababu mswada wa kwanza kweli unazungumza katibu wa bunge na katibu wa baraza la wawakilishi ndio watakaoratibu mambo ya kutafuta watu kwenye bunge la katiba. Kama anatakiwa dereva, kama anatakiwa mfagiaji, kama anatakiwa mtaalamu, watashirikiana. Sasa hii ya juzi ukiisoma sheria ile ya mabadiliko haitaji katibu wa baraza la wawakilishi wala hahitaji katibu wa baraza la mapinduzi. Inachosema tu kutakuwa na katibu na naibu katibu. Sasa hili si hata kama itakuwa hivi, lakini kweli hili ni jambo la kutukanana. Hasa nije kwenye hoja ya kumalizia hiyo. Sasa hapo ndo kwenye mchezo hapo. Wajumbe 110, 166, wajumbe 166 watakaotoka kwenye taasisi za kiraia, taasisi za kidini, Na vyama vya siasa. Jambo hili limepitishwa katika sheria mswada ule wa kwanza. CCM oye! Niseme tu kwamba bunge la katiba litakuwa na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataingia wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi, lakini pia kutakuwa na wajumbe 166 ambao watatokana na taasisi mbalimbali za kiraia kama vile NGOs, taasisi za dini na vyama vya siasa. Sheria ile inasema si chini ya theluthi moja watatoka Zanzibar. Nisikilizeni uzuri hapo, tusipotoshwe jamani wa Zanzibari. Sheria ile wabunge wote wa CUF na wa CCM wameipitisha Dodoma. CCM oye! Nisikilizeni vizuri wenzetu wanapotutengenezea fitna. Kama hiyo haitoshi, sheria ile ilibidi mswada uje Zanzibar uridhiwe na Baraza la Wawakilishi. Waheshimiwa wale pale kwa kauli moja wameupitisha, si ndio jamani? Hakuna hoja hapo. Maalim Seif alikuwepo, Abubakar sio kwenye baraza na kusudia alikuwepo Zanzibar. Abubakar alikuwepo, analijua hilo. Kinachotokea sasa mnakijua. Mkutano wa juzi Maalim ametumia muda mrefu sana, lakini kweli juzi mimi binafsi nimejua kwamba Maalim Seif mjanja kweli kweli, si mchezo kweli. Mnyonge mnyongeni, lakini sifa yake mpeni. Juzi kule bara Chadema na vyama vingine, baada ya kuona hoja yao haina msingi, wakaona sasa tuungane na Wazanzibari ionekane tunawatetea Wazanzibari. Mpo hapo, nisikilizeni uzuri. Sasa wakaanza kwamba Wazanzibari wanaonewa, kwa nini hizi nafasi 166 zisigawiwe sawa sawa? Angalia mnafiki huyo. Haya yameanza juzi. Yameanza lini? Lakini wakati huo huo hii sheria wameshaipitisha ndani ya bunge na hicho kipengele kilikuwemo, mbona hawakusema? Mnanielewa? Lakini mbona hawakusema wakati ule wa kupitisha sheria, jamani hii 166 Wazanzibari tugawe sawa sawa, mbona hawakusema wakati ule? Walipoona wamekosa hoja, wakaona labda Wazanzibari akili zetu finyu kama wao, sawa sadakta. Sasa Maalim juzi hii alizungumza, lakini ameizungumza kiufundi sana, na kwa hili nampongeza. Kama mambo yote angekuwa anafanya hivi, basi wallahi GNU nitende kwa uji. Lakini mengine Maalim akasema hivi, kwa kuwa anamjua aliyelianza, akasema kwa hili mimi namuunga mkono Tundu Lissu, kama mlimfuatilia, ili ionekane hasemi yeye, anamuunga mkono Tundu Lissu kwamba Wazanzibari tumeonewa, kwa sababu yeye kama mtu mzima hawezi kulisema yeye moja kwa moja, kwa sababu sheria ile imepitishwa na wawakilishi wa CUF na CCM. Mpo hapo? CCM oye! Sasa hiyo ndio hoja nayo, ili tuone Wazanzibari tunaonewa. Lakini kwa taarifa yenu, hoja ile imepitishwa, wabunge wa CUF wako Dodoma, wabunge wa CCM wako Dodoma, na wa vyama vingine wote walikuwepo Dodoma. Imepita, haina maneno. Sasa tunaonewa. Wakati ule ilikuwaje? Lakini kama hiyo haitoshi, ikaletwa Zanzibar, wa CCM walikuwapo, wa CUF walikuwapo, wakaipitisha bila maneno. Sasa baada ya kuona kwamba mabaraza ya katiba yamewala ya wilaya, wanatafuta visingizio ambavyo havina msingi kwa kudhani kwamba wakitumia hoja hii watawateka Wazanzibari eti ni watetezi wetu. Jamani, huu si uongo wa mchana huu? Kwa hivyo mimi niliona na hilo nilitolea ufafanuzi. Kwa hivyo na hili nalo linalalamikiwa na Balozi Seif, naye anahusishwa, anatusaliti. Jamani, msimuonee mja wa Mungu, yule ni binadamu.
Balozi, endelea kufanya kazi zako, tuko bega kwa bega, usiwe na wasiwasi. Kazi zako Balozi Seif Ali Iddi tunazijua, shughuli unazozifanya tunathamini. Kila siku yuko kwenye ziara, anakwenda kuangalia maendeleo ya wananchi, ya kielimu, ya kiafya, maji, kilimo, biashara, bandari, airport, au sio? Lakini niwapeni siri ya wivu. Kaeni uzuri. CCM oye! Hapa iko namna. Na mimi leo reference zangu wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wa CCM. Maana hawa wamefanya kazi nzuri, ndio mashahidi wetu sisi hawa. CCM oye! Wivu wa balozi unatokana na nini? Nawaambia leo, na huu ndio ukweli. Kamati ya mazungumzo ya mwafaka iliyokaa vikao vyake Bagamoyo, nisikilizeni uzuri hapo, katika mambo ambayo tulibishana sana, kwa sababu kamati ya mwafaka ya CCM na CUF ndiyo result hii ya serikali ya umoja wa kitaifa, ndiyo, na mimi hiyo sioni aibu. Mazungumzo tuliyochukua miezi 14 Bagamoyo ndiyo yaliyozaa serikali ya umoja wa kitaifa hii ya leo. Mapendekezo yametoka kwetu, na mimi nilikuwa katibu upande wa CCM. Wapi tulivutana? Muundo wa serikali uweje? Viongozi watatu wakubwa, tukasema rais atatoka chama cha siasa kilichoshinda na atakuwa rais mtendaji. Mpo hapo? Hapa leo hakuna matusi, darasa mpaka asubuhi. CCM oye! Hayo tumeyazungumza Bagamoyo. Tukasema hivi, makamu wa kwanza wa rais, mapendekezo ya CCM hayo, maana tulikuwa tunabadilishana pepa kama vile ile biashara ya zamani, unapeleka chumvi, unaondoka, unangoja mwenzako ataleta nini, mali kwa mali. CCM tukasema kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya baraza la wawakilishi lazima atoke katika chama alichotoka rais. Mpo hapo? CCM oye! Wenzetu wakalipinga hili, wakasema hapana, tuendelee kuwa na waziri kiongozi na rais, na waziri kiongozi atoke chama cha pili kwa kura. Tukasema hapana, kwa sababu kiongozi ndani ya baraza la wawakilishi, msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, lazima atoke katika chama alichotoka rais. Wenzetu hilo hawakulitaka. Tulichukua muda mrefu sana, ndio maana tukachukua miezi 14 ile kazi. CCM tukashikilia pale pale, tukasema haiwezekani, chama alichotoka rais ndicho kitatoa makamu wa pili wa rais. Tuachane na waziri kiongozi, tutengeneze nafasi ya makamu wa kwanza na makamu wa pili. Chama cha pili kwa kura watatoa makamu wa kwanza ambaye atapangiwa kazi na rais kama atakavyoona inafaa. CCM oye! Unaona ngoma hiyo? Mpo hapo? Bado wenzetu wakashikilia msimamo wao, awe kwa waziri kiongozi. Tukasema hapana, tuweke rais, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Makamu wa pili wa rais atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali ndani ya baraza la wawakilishi, atatoka katika chama alichotoka rais. Baada ya kuona hoja ina mantiki, na tukawaambia sikilizeni, hii mkiikataa ina maana nyinyi mshaamua kwamba CCM itashinda siku zote, hilo mnalikubali? Wakasema itakuwa taabu na sisi kwa siku tutashinda. Wakalikubali. CCM oye! Hivyo ndivyo mpira ulivyokwenda. La pili, hoja hii baada ya wazee wetu kukaa wakakubaliana kwamba ipelekwe kwenye baraza la wawakilishi na mpinzani. Ndio hapo niliposema wawakilishi wetu watakuwa mashahidi. Sasa niambie, huyo mpinzani huyo aliyotengeneza hiyo hoja hiyo kuipeleka kwenye baraza la wawakilishi ili baadaye iwe katiba, Alilichukua hili? Mimi sikuwemo kwenye baraza. Alilichukua katika ile pepa ya viongozi watatu wa juu. Alisema kwamba makamu wa pili wa rais atoke chama cha rais. Kumbukumbu sio kila mtu anazo. CCM oye! Natoa homework kwa sote, sio wao, kwa sote. Tuangalie pepa iliyopelekwa Baraza la Wawakilishi, ile ya mtoa hoja binafsi. Je, hichi alikiingiza au kilirekebishwa na wajumbe wetu wale pale? Wakasema hapana, hapa iwe hivi. CCM oye! Wajumbe wetu wa Baraza la Wawakilishi tuwapongeze sana, waliikataa ile, mengine waliyakubali, kile walikikataa. Mimi nakumbuka wakasema makamu wa pili wa rais lazima atoke chama cha rais na awe kiongozi wa serikali ndani ya Baraza la Wawakilishi. Wivu umeanza hapo mpaka kiyama. CCM oye! La mwisho jamani, nimefuatilia mkutano wao wa juzi, wanatutisha. Wamesema daftari wameandikishwa watu wageni, na hawa wenzetu tatizo lao mgeni labda kuona mtu ambaye ana asili ya Tanzania bara kwao mgeni, lakini akitoka, lakini mabara yako mengi, mabara yako mengi. Kuna bara Arabu, kuna bara Hindi, kuna bara gani, au sio jamani? CCM oye! Wasitutishe kwa daftari. Sisi tuko tayari kwa vyovyote, wasitutishe, lakini tutaheshimu mawazo ya tume ya uchaguzi, ndiyo iliyopewa kazi la kusimamia daftari kwa mujibu wa sheria, lakini tuko tayari kwa vyovyote. Wanasema wana watu wao hawakuandikwa, kwa hivyo watakosa kupiga kura ya maoni 2014. Tunawaambia hivi, kama mnao na sisi tunao, ndio. Na kama mnasema tuandike tena, basi na sisi pia tuko tayari, msitutishe kwa hili. Unajua, sikilizeni, hawa jamaa wako hivi, mimi nawajua sana kwa sababu hao si wameanza darajani pale. Ndio, na mimi si ndio nilikuwa pale. Tunajuana vizuri sana wa siasa zao. Hawa jamaa ukiona wanalalamika kwa jambo lolote, ujue jambo hilo wameshalifanya, wanataka wakuzibe macho. Kama wako tayari tuandike upya daftari 2014 kabla ya kura ya maoni, sisi tuko tayari mara 10, msitutishe kwa hili. Kama wanao watu hawakuandikwa, na sisi tunao hawakuandikwa. Lakini kama wao kuna watu watakwenda kuwapinga, na sisi wako tutakwenda kuwapinga. Tatizo nini? CCM oye! Jamani, kwanza niwashukuruni, tokea mlipokaa hakuna mtu aliondoka jamani. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mmenipa faraja, mmenipa imani, na mambo leo yalikuwa mengi lakini muda hautoshi. Kwa hiyo mimi nawaombea mrejee majumbani kwa salama na amani. Wana CCM, imbeni nyimbo zenu za burudani, hakuna kutukana. Tumekubaliana matusi mwisho. Na washukuruni, asanteni sana kwa kunisikiliza.